Ni katika mkutano wa hadhara wa mbunge wa jimbo la Kilolo Justin Nyamoga, mwenyekiti wa UWT mkoa wa Iringa Zainab Mwamwindi ametumia nafasi hiyo kukemea vitendo vya baadhi ya wanawake kuacha kunywa pombe kupita kiasi, jambo linaloathiri familia pamoja na malezi kwa watoto.
Ukienda huko ukiulizwa ulikwenda kufanya nini, nilikwenda kunywa na kumteka huyu na kumsema yule. Akina mama tumeendekeza ulevi uliopitiliza. Akina mama tunaharibikiwa, akina mama mipango haiendi, akina mama familia tunaishi kama genge la kiuni kwa sababu tumechagua pombe ndio kila kitu. Akina mama nawaombeni sana. Bahati mbaya siwezi nikapiga goti, nina shida ya magoti, lakini leo nilikuwa radhi kabisa niwapigie goti. Niwaombe sana tupunguze kunywa pombe kwa kuzidisha kipimo.
Lakini naye mbunge wa jimbo la Kilolo Justin Nyamoga amewaomba wakazi wa eneo la Mbigili ambalo linajengwa shule ya sekondari ya mfano pamoja na chuo cha CBE kuacha kuuza ardhi zao kutokana na eneo hilo kuwa la kibiashara.
Hivi baada ya kuwa hapa kuna tetesi za kuwa sasa kinakuwa kituo cha elimu na kwamba mji utakuwa vizuri, wanunuzi wa ardhi wameongezeka kwa wingi sana. Niwaombe wananchi, mugusage msigase, mambo mazuri yanakuja. Mugusage mkitage ndauli.
Eneo la Mbigili limetenga hekari 200 ambapo hekari 50 zimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa shule ya mfano kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita ambayo itagharimu kiasi cha shilingi bilioni 3 pamoja na chuo cha biashara cha CBE. Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.